Unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Unaitwa Lina. Ikiwa ni siku ya uzinduzi wa Africa Kwetu Student Organization. Kwa hiyo tunataka kusikia kutoka kwako. Wewe kama mshiriki umejifunza nini kwa siku hii ya leo, na pengine una nini cha kueleza watazamaji wetu na watu ambao pengine hawakufika katika eneo la uzinduzi?
Naona kwamba kuna mengi nimejifunza. Mojawapo ni kwamba vijana tuna ile tamaa ya kuwa na change na country and in the continent in general, kwamba wote tunatamani kuwa na umoja wa Afrika. Ndio maana tumepata wito na tumeweza kuja hapa na kama wenzetu walivyoongea, tunaona kabisa kuna drive kubwa ndani yetu na uhakika kwamba wengine pia wakipata uhamasa wa kutosha wanaweza wakaja wakajoin na wakatoa mawazo yao na ideas zao ya how we can work together to unite Africa in general.
Nimejifunza mambo mengi, yani nimetoka na madini mengi sana na nimependa wazungumzaji jinsi ambavyo wamewa include waasisi wa umoja kama Nyerere, Nkrumah na kadhalika. Kwa mfano Nyerere alisema umoja hautatufanya tuwe matajiri, lakini umoja itafanya kuwa ni ngumu sana kuonewa na kutokuthaminiwa kwa Waafrika. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba umoja una faida nyingi kisiasa, kiuchumi, kijamii. Kwa hiyo tudumishe umoja na tuibebe hii vision i become a reality.
Poa.
Pengine kwa faida ya watazamaji wetu, unaitwa nani?
Karen Mary Casti.
Pengine watu wanataka kusikia wewe kama mshiriki umejifunza nini na una kipi cha kuambia watu ambao wameshiriki na ambao pia hawakufika pengine eneo la tukio?
Kwa mimi nimeona kwamba Africa Kwetu Students Organization itakuwa kwamba ni jukwaa kubwa la kuwawezesha wanafunzi wale wenye ideas mbalimbali kutoa ideas zao na pia kuwajenga viongozi wa baadaye. Tusema kweli, tukiangalia ilikuwa ni wazo la mtu mmoja, lakini ili wazo la huyu mtu mmoja limetukusanyisha wote hapa leo hii. Imemkusanyisha hata ambassador Mulamula hapa, imemleta ambassador kutoka Uganda, imemleta Stanbic Bank official. Kwa mawazo ya mtu mmoja anaweza kuwa kitu kikubwa sana.
Asante. Na pengine labda kwa miaka 10 ijayo, wewe kama kijana unaiona wapi Afrika na Tanzania kwa ujumla, East Africa na mambo mengine kama hayo?
Ninaona Afrika ambayo imeendelea, ninaiona Afrika ambayo tuko pamoja na tunafanya kazi kwa kuzingatia umoja wetu.
Na una nini cha kuwashauri pengine vijana ambao hawakufika hapa ndani kwa ajili ya kuja kushiriki kwa jambo muhimu kama hili?
Wasisite kujoin associations mbalimbali ambazo zinapatikana katika vyuo vyao, maana hawezi kujua opportunities ambazo zinaweza kuwapa.